Yesu mwenyewe alisema ya kwamba sharti Injili ihubiriwe ulimwenguni mote. Kusudi la kuhubiri Injili unajua ni nini? Unapenda nikwambie? Kusudi la kuhubiri Injili, kusudi letu kuu kwanza ni moja tu. Unalijua ile kusudi ambalo Yesu alisema? Moja, iwe ni ushuhuda katika siku ya hukumu ya Mungu. Hata kama Yesu anachelewa kurudi, lakini unakaribia kufa, ndio maana umezeeka, na toka ulipoanza kuishi duniani umehubiriwa Injili miaka mingi, lakini umekuwa mwenye kiburi na shupawa shingo yako. Kwenye mikutano hautaki kukaa, ukisikiliza uimbaji unaondoka, neno la Mungu hautaki kusikia. Lakini tunachohubiri ni kukuletea ushahidi ya kwamba ulisikia Injili nawe ukaikataa mwenyewe. Kwenda mbinguni ni hiari yako na kwenda jehanamu ni hiari yako mwenyewe. Biblia inasema ya kwamba umewekewa njia mbili mbele yako mwanadamu, kuna njia ya uzima na njia ya mauti, lakini neno la Mungu liko wazi. Mungu anasema chagua uzima hivi leo, nawe utaishi, hautafanana na yule tajiri aliyeshuka akiwa jehanamu. Nami sitaiona haya Injili, kwa maana Injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa kila aminiye.
Ndio maana tumekuja jioni ya leo, tumekuletea habari za uzima, habari za ukombozi, habari za ufufuo, ili wewe uliye mwanadamu uliye ndani ya mji wa Mtimbira, ukipata habari hizi usije kusema ya kwamba sikuzisikia. Ndio maana tunasema kwamba kitabu cha Timotheo, tazama siku za mwisho zitakuwa ni siku za hatari. Watu ni wenye kujipenda, watu kupenda pesa kuliko kumpenda Mungu, watu kupenda makwao kuliko nafsi za wengine, wanapenda nafsi kuliko maisha yao. Nataka nikwambie baba, nataka nikwambie mama, maisha tulionayo ya hapa duniani ni maisha yaliyokwisha, siku zimekwisha, siku zimeisha. Tazama mwenyewe matangazo ya kila siku, taarifa za habari kila siku, mama anabadilika kila siku, siku zinabadilika. Tazama vifo vya watu wasiokuwa na hatia vinavyotokea, matako taarifa vinavyotokea baba, vinavyotokea mama. Ndio maana nasema sitaonea haya Injili, maana ni uwezo wa Mungu uletao wokovu wa watu wote.
Tazama, naenda kwa Baba kuandalia makao, kisha nitarudi tena ili niwachukue, ili nilipo mimi nanyi mpate kuwepo. Lakini nawaambia ya kwamba mimi ndimi njia, kweli na uzima, napoenda kwa Baba, maana yake Baba amenituma. Ndipo Filipo akamuuliza Yesu, kama wewe Yesu na baba yako, basi ninaomba utueleze huyo Baba, utuonyeshe huyo Baba, tunazitaka habari za huyo Baba. Kumbe na baba yako, nataka nimjue huyo Baba. Ndipo Yesu akamwambia ya kwamba aniaminie mimi amemwamini Baba, aliyenikataa mimi amemkataa Baba. Kwa maana ninayoyatenda siyatendi kwa mapenzi yangu, bali nimetumwa na Baba. Mimi ndimi njia, kweli na uzima. Hivyo ninawaagiza, enendeni kote kote, mkawaletee watu, mkawaeleze habari njema za ufalme wa mbinguni, mwambie ya kwamba tubuni, ufalme wa Mungu umekaribia. Nami sitaiona haya Injili, kwa maana Injili ni uwezo wa Mungu pekee uleta wokovu kwa kila aminiye.
Ndugu yangu, nataka nikwambie, ndugu yangu, nataka nikwambie ya kwamba maisha ni mafupi, ya kwamba siku zimeisha, ya kwamba muda tulionao ni muda uliokwisha. Ndio maana nasema ya kwamba hata ukilinga hapa duniani, Biblia inasema kitabu cha Warumi ile sura ya 14 na mstari wa 11 ya kwamba baba, ya kwamba mama, ringa utakavyo ringa, tamba utakavyo tamba, lakini siku inakuja ambayo nasema kwamba kila goti lazima.
Litapigwa kwake, kila jicho lazima litamwona huyu tunayemhubiri. Ikiwa leo unamkataa, hiyo siku utafanyaje? Ikiwa leo unamkana, hiyo siku itakuwaje? Wewe linga na huo uchawi wako, wewe linga na uganga wako. Ndio maana anasema kwamba sitaionea haya Injili, maana Injili ni uweza wa Mungu uleta wokovu kwa watu wote.
Tazama siku hiyo, wanawali wazuri na wale wenye kujiremba, wenye kujipamba watakwenda jehanamu. Wewe unayemkataa Yesu Kristo, uwe na ushahidi ya kwamba unakwenda jehanamu, kwa maana Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Hakuna mtu anayeweza kwenda kwa Baba ila kwa njia yangu mwenyewe. Yesu ni Alfa na Omega, hakuna mwingine kama Yesu. Kuzaliwa kwake kulikuwa ni kwa ajabu, kufa kwake na kufufuka kulikuwa ni kwa ajabu. Nataka nikwambie, na kurudi kwa Yesu Kristo kutakuwa ni kwa ajabu. Biblia inasema ya kwamba atatokea kama mwangaza wa jua, atatokea kama mwangaza wa jua akiwa na kundi la malaika. Ewe ndugu yangu, utakuwa wapi siku hiyo? Unayesikiliza Injili halafu unaikataa, unayesikiliza Injili unapita na baiskeli yako, unasikiliza Injili, unawahi uko mashambani huko, unaiacha Injili, unaacha neema ya Mungu. Leo imetolewa kwako, haujapita mahali hapa kwa bahati mbaya. Ninakuja nikwambie, tubu dhambi zako. Yesu amekaribia kuja kuchukua kanisa lake, nami sitaona haya Injili, kwa maana Injili ni uwezo wa Mungu pekee huleta wokovu kwa kila aminiye.
Hii ni habari njema kwako ama unasikia katika viwanja hivi, ni habari ya uzima, ni habari ya ukombozi, ni habari iletayo ufufuo, ni habari inakuponya maisha yako. Wewe unayetabika na dunia, wewe unayetabika na ulimwengu, familia yako imetabika, ndoa yako imesambaratika. Nataka nikwambie, siku tulizo nazo ni siku za hatari, ni siku za hatari zilizojaa mateso, zilizojaa masumbuko, zilizojaa kila aina ya adha. Ndio maana tunakwambia ewe mwana mji huu ya kwamba Yesu yu karibu, Yesu yu karibu kurudi. Ndio maana tunakuletea habari ya kwamba utubu dhambi zako, umwamini Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kwa sababu alikufa msalabani kwa ajili yako. Sitaona haya Injili, maana Injili ni uwezo uleta wokovu kwa watu wote.
Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wa pekee, ili kila mwaminiye asipotee, bali awe na uzima wa milele. Nataka nikwambie, upendo wa Yesu sio wa madorido. Yesu hakuja duniani aweze kuuza sura. Yesu hakuja duniani aweze kujionyesha. Yesu hakuja duniani aliacha enzi yake, alikuja kufanya kazi maalum, na sasa analo neno, analo jambo la kufanya kwako. Amenituma kwako, ametutuma Mtimbira mwaka huu tukwambie ya kwamba wewe unayesikia, Yesu amekaribia kuja, na hata kama Yesu anaendelea kuchelewa, kipo kifo mbele yako, utatoa hesabu ya matendo yako baada ya kufa hapa duniani. Usilewe na zile sala wanazokusalia makaburini, hazitakufika mbinguni. Hizo sala za marehemu hazitakupeleka mbinguni, isipokuwa umwamini Yesu Kristo kwa hiari yako mwenyewe. Chagua kuingia mbinguni, nami sitaiona ya Injili, kwa maana Injili ni uwezo wa Mungu pekee huleta wokovu kwa kila aminiye.
Tunajifunza habari ya kwamba Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mtoto wake ambaye alikuwa ni wa pekee, ambaye alimpenda kuliko watoto wake, na alikuwa na mtoto mmoja tu ambaye si mwingine ni Yesu Kristo. Akautoa uhai wake ili ya kwamba wewe upone. Sikusema kwamba aliupenda ulimwengu kwa sababu kuna matikiti, no. Sikusema kwamba alipenda ulimwengu kwa sababu ya mienendo. Alipenda ulimwengu kwa Ajili yako wewe unayevuta bangi, aliyependa ulimwengu, kwa ajili yako wewe unayeabudu mizimu, ili uepukane na mizimu, uepukane na hizo ibada za kusanamu, umwamini Yesu. Sitaone haya Injili, maana Injili ni uwezo wa Mungu uleta wokovu kwa watu wote.
Tazama, nyakati za mwisho zitatokea watu hatari, watu ambao wasiompenda Mungu, wenye kujipenda wenyewe, wasiopenda wazazi wao, wenye kupenda fedha kuliko kumpenda Mungu ndani yao. Na hizi ndizo nyakati tulizo nazo siku ya leo. Wanadamu wamejali dini kuliko wokovu, wamependa pesa kuliko ibada. Nataka nikwambie, Yesu mwenye hizo fedha anarudi. Yeye anasema ya kwamba fedha na dhahabu ni mali yake, hakuna utakacholingia, hakuna cha kujivuna katika maisha ulionayo. Maisha ulionayo umeazima, maisha ulionayo umeazima. Ipo siku aliyekupa hayo maisha atachukua roho yako, atachukua roho yako, atachukua roho yako. Umeweka akiba gani baada ya kufa hapa duniani? Umejiwekea akiba gani baada ya kuondoka duniani? Ninakwambia ya kwamba mrejee Mungu wako siku ya leo, nami sitaionea haya Injili, kwa maana Injili ni uwezo wa Mungu huleta wokovu kwa kila aminiye.
Siku zimeisha, siku zimekwisha. Ndio maana Biblia inasema watu wanapenda fedha, watu wanapenda fedha kuliko kumpenda Mungu. Ukiangalia leo, ukitembea barabarani, kuna matangazo, ukiuliza Freemasoni ni kwa ajili gani? Kwa sababu wanatambua mwanadamu wa leo yuko tayari kumtoa mzazi wake ili apate fedha. Kwa nini? Kwa sababu wanajipenda kuliko Mungu aliyewaumba. Kwa sababu gani? Wanajipenda wenyewe, kama maandiko yanavyosema, siku za mwisho, siku za mwisho, mtu yuko tayari kwenda kumroga ndugu yake ili atajirike, yuko tayari kwenda kuonga ili apate mali, yuko tayari kwenda kufanya uzinzi ili apate pesa. Nataka nikwambie, hizo fedha hazitakupeleka mbinguni, zitakutengenezea kuchimbia shimo na kukupeleka jehanamu, kwenye ile ziwa la moto iwakalo kwa kiberiti. Baba yangu, mama yangu, usalama wako ni kumwamini Yesu. Uje kwa Yesu akusamehe dhambi zako, hata kama umeua, hata kama umeiba, hata kama dhambi zako za namna gani, ukimwamini Yesu yeye anakusamehe, utakuwa safi. Haijalishi wewe ni mganga, nasi tuko waganga kukuliko wewe. Tumetembea, tumeruka na ungo, lakini tukaona vina muhimu, havina faida, tukaachana navyo, tukamwamini Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Ndio maana tunaringa, tunatamba ndani ya Yesu. Sitaone haya Injili, maana Injili ni uwezo wa Mungu kuleta wokovu kwa watu wote.
Ole wa mbingu na nchi, kwa maana umewekwa akiba kwa ajili ya jehanamu, kwa ajili ya ule moto wa jehanamu na kiberiti. Ole wa Mtimbira unayekataa Injili, ole wenu vijana unayesema na kula ujana, ole wako mzee unayesema ya kwamba mimi siwezi mambo ya kulialia. Ole wako wewe kaka unayesema kwamba una sura nzuri, kuokoka ni ushamba. Biblia ukisoma katika kitabu cha Mwanzo, Mungu akasema ya kwamba tazama, ninajuta kumuumba mwanadamu. Wanadamu nimewapa nafasi, sasa wamejiinua duniani, sasa na tushuke kwao, maana ninalo la kufanya kwao. Maana mwanadamu kwangu ni kama mnyama tu. Nataka nikwambie, hata wewe mzuri kuwazidi malaika, lakini wewe ni kama mnyama tu. Mungu analo la kufanya juu yako. Hata kama tungekuwa wengi kuwazidi malaika, lakini sisi ni makaratasi. Huko moto wa jehanamu umeandaliwa Jehanamu na kiberiti. Nimekuja kukwambia ya kwamba tengeneza njia zako, tengeneza maisha yako, tengeneza moyo wako, nami sitaiona haya Injili, kwa maana Injili ni uwezo wa Mungu pekee unaoleta wokovu kwa kila aminiye.
Nataka nikuulize wewe mwanadamu ule ndani ya mji wa Mtimbira, tangu umeanza kufanya hiyo dhambi, tangu umeanza kufanya starehe, je, umepata taji ngapi? Tangu hapo umeanza kuzini, umepata umaarufu gani? Tangu hapo umeanza kuroga, umepata umaarufu gani? Zaidi ya kujipatia laana, zaidi ya kujipatia makaa ya moto katika kichwa chako. Wewe baba, wewe mama, geuka leo, acha dhambi, kwa sababu dhambi inaua, dhambi inaua, dhambi inakutesa. Ndio maana ngozi yako imenyorodoka kwa sababu ya dhambi. Unaonekana mzee wakati sio mzee. Ni kwa nini? Kwa sababu ya dhambi. Dhambi yako hiyo haina mbingu kukupeleka. Ulevi wako huo hauna mbingu kukupeleka. Mwamini Yesu leo akusamehe, uwe safi, akubadilishe, uwe salama ndani ya Yesu Kristo. Sitaona haya Injili, maana ni uwezo.
Wewe uliokoka utalipwa na Mungu, na wewe ambaye haujaokoka utalipwa tu uko mshahara wako, kwa maana yanasema, tazama naja upesi na ujira wangu mkononi, kuja kumlipa kila mtu sawa sawa na matendo yake aliyoyafanya hapa duniani. Iko njia ionekanayo ni sawa machoni pako, lakini Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima, nami sitaiona haya Injili. Ndio maana nimekuja kuletea Injili leo ya kwamba umwamini Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Dhambi ni chukizo mbele za Mungu. Dhambi ni chukizo sana mbele za Mungu. Dhambi ni mbaya. Mungu aliigarikisha dunia yote kwa sababu ya dhambi. Aliiteketeza miji ya Sodoma na Gomora kwa sababu Mungu anachukia dhambi. Dhambi unazofanya huku unasali kwenye dini yako, Mungu anachukia sana. Ndio maana Yesu aliacha enzi na mamlaka ili awaokoe wanadamu waishi maisha ya kumpendeza Mungu. Naomba tusimame, tusimame wote, tusimame wote tuombe. Hivi tuko mwishoni mwishoni, tunamaliza. Njoni upande huu, operator tuwekee pambio ya kuabudu, ya kusifu, ya kusifu kabisa. Njoo msifu, tuimbie pambio. Sogeni wote tuimbe kwa pamoja hapa. Tunataka tuimbe, tunataka tuimbe kwa kumtukuza Bwana. Tunataka tuimbe. Njoni hapa wote. Naomba na mimi mlioko ng'ambo ya njia, njoni tuimbie Bwana. Karibu MC. Leta pambio nzuri. Tuwekee biti la sifa. Tuwekee biti la sifa operator. Njoo tumsifu Mungu kwa muda mchache, alafu watumishi wa Mungu watuombee. Haya, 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 haya. Nyosha mkono wako juu kwa Yesu. Ala, la, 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 la. Tunamalizia namna hiyo. Niseme leo siku ya mwisho, kesho tunaagana. Bwana wangu nitakuimbia. Bwana wangu nitakuimbia. Wakati ningali napo mwezi nitakuimbia. Wakati ningali napo mwezi nitakuimbia.
Huku mnigeukie huku wote. Naomba tusogee basi tufanye maombi. Sogea, njoo hapa, sogea. Sogea, usiogope. Sogea, njoo hapa. Nataka mimi nikuulize swali. Kila mmoja anajua kumtaja Mungu, na kila mmoja ameona watu wakizikwa wamekufa. Nataka nikuulize, unafikiri kwenye maisha yako kama ungekufa leo nini kitatokea kwako? Kwa mfano tu umetokea unakufa leo, unawaza nini kitatokea kwako? Nawe unakataa neno la Mungu, unakataa kutubu. Tafadhali opereta, nipunguzie muziki. Nasema hivi, kama ungekufa saa hizi nini hatima yake kwako? Uliwahi kuwaza hivyo kwamba kama ningekufa sasa hivi nini hatima yangu? Uliwahi kuwaza hivyo? Nataka hebu uwaze kwa dakika moja tu hapa leo. Anza kuwaza, inamisha kichwa chako chini, waza tu kidogo tu kwamba kama ningekata roho tu sasa hivi nini kingetokea kwangu? Nataka nikwambie kitu hiki. Baada ya kufa kuna maisha. Mwanadamu ameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu.
Baadaye kidogo.
Mwanadamu hafi. Tunaposema mtu amekufa, roho zimetengana na mwili. Biblia inasema mavumbi hurudi mavumbini, roho humrudia yeye aliyeitoa. Sasa utarudi rudije kwa Mungu? Utarudi kwa sura ipi? Na wewe ni mwenye dhambi, utarudi kwa sura ipi? Biblia inasema kwamba wenye dhambi wote hawatamuona Mungu. Sasa wewe unajidanganya, unasali pamoja na dhambi, utaenda kwa Mungu yupi? Funika macho nikuulize swali hili. Unataka kupona? Unataka kupona?
Amina.
Nani anataka kupona? Nyosha mkono wako. Wewe ambaye unataka kupona. Asante Yesu. Sasa wewe ambaye unataka kupona, wewe ambaye unasema kabisa leo nimesikia neno la Mungu, nataka nimpate Mungu. Nyosha mkono tena. Nataka nimpate Mungu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nataka na mimi nitambe kama wanapotamba wale waliokuwa wa Mungu. Nyosha mkono wako. Usifikiri tunatamba bure. Tuna Yesu. Wachawi wote wameshindwa maisha yetu. Ndio maana tunakemea dhambi, tunasema wachawi kwa nini wanaoga. Tuna uhakika na tuliye nayo kwenye mioyo yetu. Nyosha mkono tukuombee. Utanielewa. Wewe unayosema mimi nataka niokoke leo, nyosha mkono. Nyosha mkono. Sijaokoka, nataka niokoke leo. Niombee na mimi nimpate Yesu. Nyosha mkono. Nyosha mkono wako hapo. Nyosha mkono tukuombee. Bwana Yesu asifiwe. Basi nialike wale wenye shida mbalimbali, wagonjwa, njoo huku. Wewe uliyenyosha mkono, pita huku, njoo, njoo tukuombee. Njoo, pita mbele, usiogope. Usiogope mama. Njoo. Usiogope. Njoo tukuombee. Usisite. Shetani anajua unachotaka kukifanya, anafahamu. Mungu ni mzuri. Mungu anataka akuokoe, shetani hataki. Lakini Mungu yeye ameamua kabisa anataka akuokoe. Na shetani kwa sababu yeye ameandikiwa ziwa la moto, anataka aende na watu. Simama hapo na kuomba watumishi wa Mungu. Chukua ombe watu sawa.
Asante. Naomba watu wote tufunike macho yetu, watu wote tufunike macho. Wewe uliokuja mbele Tafuatisha sala hii. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru. Nasema asante tena kwa hii neema ulionikirimia. Fuatisha maneno haya. Sema, ee Yesu,
Ee Yesu,
ninakushukuru.
ninakushukuru.
Nasema asante kwa upendo ulionikirimia hata siku ya leo kuiona ni kwa huruma zako.
Asante kwa upendo ulionikirimia hata siku ya leo kuiona ni kwa huruma zako.
Tazama Baba, tazama Baba, tazama Baba, mimi mtoto wako na alipotea na kwenda mbali na uso wako na kufanya maovu na kufanya maovu yasiyokupendeza,
Asante Baba, asante Mungu. Tazama Baba, mimi mtoto wako na alipotea na kwenda mbali na uzee wangu nafanya maovu na kufanya maovu yasiyokutegesha,
yasiyokupendeza.
yasiyokutegesha.
Hivyo leo nimeamua kurudi ili niwe mtoto wako kama mwana mpotevu aliyepotea akarudi.
Hivyo leo nimeamua kurudi ili niwe mtoto wako kama mwana mpotevu aliyepotea akarudi.
Nami jioni ya leo, nami jioni ya leo,
Na nami
jioni ya leo nimeamua kurudi, nimeamua kurudi na kukukiri wewe ili uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
nimeamua kurudi na kukiri wewe uwe Bwana na Mwokozi
Naomba sasa ufute jina langu,
Naomba sasa funge silaha yangu
ufute jina langu katika kitabu cha hukumu
katika kitabu cha hukumu
na kuiandika kwa upya
na kuiandika kwa upya.
katika kitabu cha uzima.